Swali la kwanza kabisa mwanadamu kuulizwa limeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 3. Ni pale ambapo Mungu alimuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Sasa hili swali wataalamu wa masuala ya maandiko wanasema linaitwa rhetoric question. Ni swali ambalo anaulizwa mtu wakati muulizaji ana jibu lake. Na kusudi la hili swali ambalo Mungu alimuuliza Adamu, ambalo linatuingiza katika hatua ya 9 ya kukua kiroho, sio kwamba muulizaji hajui jibu, bali muulizaji anataka muulizwaji apate kufunguka na kutambua mahali alipo si mahali sahihi. Yesu au Mungu alipomuuliza Adamu uko wapi, kikawaida, kimsingi Adamu alikuwa amejificha kwenye miti na amevaa manyasi na mke wake baada ya kuwa ametenda dhambi. Lakini kiuhalisia Mungu alikuwa amepoteza ile connectivity, muunganiko kati yake yeye na Adamu na mke wake. Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ni kiunganishi kati ya baba na mtoto ambaye ni Adamu alikuwa ametoweka mioyoni mwa Adamu. Kwa wanapomuuliza Adamu uko wapi, kwa maana nyingine anamuuliza Adamu, where is me in you? Yaani Mungu, mimi niko wapi ndani yako? Mbona sikuoni? Nikijiangalia sijioni. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa image, kwa mfano wa Mungu. Kwa kama ukiangalia image ni kama unapojiangalia kwenye kioo, ukiangalia hivi ujione. Mungu akikuangalia wewe anatakiwa ajione yeye tabia zake kwako, lakini hakukuwa na hicho kitu. Kwa maana nyingine, swali hili lilikuwa ni swali lenye rehema ndani yake. Swali hili lilikuwa linamwambia Adamu, popote ulipo, mimi Mungu bado nakutafuta, bado nakupenda, bado mimi Mungu niko tayari na nimeandaa mpango wa kukurejeza. Katika hatua hii ya 9 ya kukua kiroho inasema, tambua uko wapi, tambua uko wapi. Biblia inasema, nanyi mtaijua kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tupo katika pambano kali sana kati ya wema na uovu, na moja ya mbinu ambayo Ibilisi anaitumia ili kuweza kuwafunga watu wasijue, ili kuwafunga watu wasimrudie Mungu, ni kuwa confuse, kuwavuruga fahamu zao wasijue spiritual status, hali yao ya kiroho ya sasa. Hivi mimi nipo karibu na Mungu, niko mbali na Mungu, Mungu ananipenda, anipendi, anakuchanganya. Swali hili ambalo Mungu alimuuliza Adamu, anakuuliza na wewe katika saa hii nzuri ya kutafakari hatua ya 9 ya maombi. Katika mchakato wa Mwenyezi Mungu kumkomboa mwanadamu, sio sisi ambao tunamtafuta Mungu, yeye ndiye amechukua hatua ya kwanza ya kututafuta. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 7, Mungu anasema, inakupa ile content yaliyomo kwenye ile swali la Mungu anapomuuliza mwanadamu uko wapi, linaambatana na rehema na maelekezo yafuatayo. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mpendwa, Swali hili la kumuita Adamu aliyekuwa amejificha, hata wewe unaitwa sasa hivi. Kosa la Adamu, badala ya kukiri kweli nimejificha, nimekosea, Mungu nisamehe, Adamu anakimbia kujitetea. Mara nyingi tunapokuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu, mara nyingi unapokuwa umeharibu mahusiano yako na Mungu, usitafute sababu yoyote ya kujitetea dhambi zako, maana ukizitafuta shetani atakuletea rundo la masababu. Sikuwa na hela, maisha ni magumu, utasingizia mbona mchungaji anafanya, atakuletea visingizio vingi sana. Lakini Mungu anampenda mtu ambaye popote anapojifunua kwake na kumuuliza uko wapi, anapoita huu mwaliko kwamba mtu mbaya na aache njia zake mbaya na arejee kwa Mungu wetu, Mungu mwenye huruma, anasema naye atamsamehe. Ukikubali unasamehewa. Isaya 45 mstari wa 26, Isaya 45 mstari wa 22 anasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Adamu uko wapi? Maana yake nyingine ni kwamba Adamu na mke wako ni kweli mmekosea, niangalieni mimi mpate kuokolewa, nirudieni tena mimi mpate kuokolewa. Sasa japo Adamu alikuwa hajielewi, ndicho kilichompata Adamu, lakini na habari njema, Mungu hajali kama unajitambua haujitambui, bado yuko pamoja na wewe, atatengeneza mazingira ya kutuokoa. Nini kilitokea? Bwana akakamata mnyama. Watu wanasema kondoo, lakini Biblia haisemi kondoo, inasema ni mnyama. Akachinjwa. Maana point ilikuwa ni damu, sio kinachochinjwa. Akachinjwa, akatengenezwa vazi, alafu Adamu akavikwa na mke wake naye akavalishwa, akafichwa aibu yao. Ngoja nikwambie, aibu za mwanadamu zinafichwa na damu ya Yesu. Aibu zako, fedhea zako zinafichwa kwa kuvikwa vazi la haki ya Kristo. Mwanakondoo huyu alikuwa anawakilisha Yesu. Ngoja nikwambie, kitendo cha kufa maisha, kifo na ufufuo wa Yesu ndio suluhisho pekee la maisha ya mwanadamu. Maisha, kifo na kufufuka kwa Yesu ndio yanayoonyesha hatima ya mwanadamu awaye yoyote. Ngoja nikwambie, kifo cha Yesu na damu yake ndio inaweza ikafuta tuhuma za ushoga, inaweza ikafuta dhambi za kila namna, roho ya uongo. Nimeona mtu mmoja anasema yeye utapeli unamsumbua sana. Ngoja nikwambie, maisha, kifo na kufufuka kwa Yesu ikiwakilisha damu ya Yesu ndio imebeba hatima ya mazuri yote ambayo unayataka kwenye maisha yako. Ndio inaweza kugeuza kabisa kabisa maisha yako, ndio inaweza kukufanya kuwa mtu mwingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Kuna dokezo zuri hapa kuhusu nachokisema sasa. Ni Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Kwa maana aliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi niyo ya kuwa Kristo. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, kwa maana naliwatolea, ngoja nisome vizuri hapo unielewe. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kimsingi Mungu angekuwa ni binadamu, tungesema alikuwa na kiherehere, maana alianza kutusaidia sisi kuokolewa kabla hata hatujaona hamu ya kuokolewa, hitaji la kuokolewa. Ngoja nikwambie, tayari Mungu ameshaandaa suluhisho la maisha yako hata kabla wewe hujaitaka, hata kabla hujajitambua. Katika maneno ya leo Nataka nikuonyeshe picha moja nzuri sana, picha moja nzuri sana ambayo inaonyesha ya kwamba hatima yako, hatima ya kila mwanadamu iko mikononi mwa Yesu peke yake. Hatima ya furaha yako haiko mikononi mwa pesa, mume wako, ukoo, familia, utafutaji. Hatima yako haiko mikononi mwa kufahamika kwako. Hatima yako iko mikononi mwa Yesu peke yake. Na hili lilithibitika katika mafunuo ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana 5, soma mstari wa kwanza, tutasoma, tutashuka mpaka chini kidogo, mstari wa 12. Hatima ya maisha ya mwanadamu yeyote ipo katika imani, katika kifo na kufufuka kwa Yesu. Hakuna ujanja. Yohana, kupa story kidogo. Yohana wa Ufunuo alionyeshwa maono ya mbinguni. Mungu akamuonyesha katika baraza la mbinguni wazee 24, wenye uhai wanne, malaika, makerubi, maserafi. Alafu katika kuchunguza kwake kule mbinguni akamuona Yesu mwana kondoo ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kitu ambacho kilimshangaza Yohana, alipoangalia vizuri akaona dokumenti fulani iko haina mwenyewe. Hiyo dokumenti imefungwa na makufuli au inaitwa seals, imefungwa na makufuli. Lakini hiyo dokumenti anagundua ni dokumenti ya muhimu sana kuhusu hatima ya maisha ya mwanadamu. Na alipoangalia, hebu tusome vizuri, tusome tu, nisiseme sana, tusome, nisiseme sana, tusome. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa na ndani ya nyuma kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Malaika akauliza maswali. Anaona hapa, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Mihuri ni kama makufuli. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kukitazama. Kitabu hiki kwa ufupi ni kuelezee, kilikuwa kimejaa hatima ya maisha ya mwanadamu. Hatima nasema ni hatima ya humanity, hatima ya ubinadamu. Hivi ubinadamu wako, maisha yako ni nini? Hatima yake itakuwaje? Umezaliwa, umekuwa, unakufa. Je, ni hapo hapo tu? Hamna jambo zuri ambalo Mungu ameliandika? Hatima hii ilikuwa imeandikwa katika hiki kitabu. Anasema, nami nikalia sana. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Akalia sana huyu Yohana. Mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Nikaona katika kiti cha enzi wale wenye uhai wa nne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Sikiliza sasa vizuri. Anasema hivi, alikuwa kana kwamba amechinjwa, na mwenye pembe 7 mfano 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume yeye aliyeketi juu yake na kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, nao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, sikiliza wimbo, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Sikiliza vizuri, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, kila lugha, Jamaa na taifa. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1,000. Mwisho akasema kwa sauti kuu, sikiliza sasa hapa, nataka ndio paelewe vizuri. Astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anastahili mwanakondoo kwa sababu yeye ndiye aliyechinjwa ili amnunulie Mungu watu wa kila kabila, kila rangi, kila sehemu. Naongeza kidogo niseme hivi, watu walio wagonjwa, watu waliokata tamaa, waliotelekezwa, watu wenye madeni, watu wenye shida, watu ambao wanateswa na majini, watu wanateswa na dhambi, watu wa kila kabila na kila taifa. Anastahili mwana kondoo kufungua kitabu cha hatima ya maisha yako. Anastahili mwana kondoo kufungua kitabu. Anasema pia anastahili kupokea heshima. Sasa hapa nataka ndio tuchukue pointi nzuri hapa. Vyote hivi anavipokea kwa niaba yako wewe, kwa niaba yako wewe. Maana yeye ndiye aliyechinjwa ili walio chini apate kuwainua, wapate kuwa juu kwa jina la Yesu. Yesu alipokea uweza ili wewe usiye na uweza upate kuwa na uweza kwa damu ya Yesu. Yesu alipokea utajiri ili wewe uliye maskini upate kuwa tajiri katika jina la Yesu. Wewe uliye maskini wa kiroho upate kuwa tajiri wa rohoni katika jina la Yesu. Yesu alipokea hekima ili wewe usiye na hekima ya Mungu, ili wewe usiye na chochote kuhusu Mungu upate kuwa na hekima ya kuishi katika dunia hii, hekima ya kuendesha ndoa yako, hekima ya kufanya kazi, hekima ya kuishi na watu. Yesu alijua huna hekima, ndio maana alijifanya hana hekima, ili atakaporudi katika utukufu wake, atakapopokea hekima, atapokea hekima, ili wewe usiye na hekima upate kuwa na hekima kwa jina la Yesu. Lakini anastahili kupokea nguvu. Haleluya! Anastahili kupokea nguvu. Yesu ndani ya kitabu kile ambacho kina kumbukumbu ya historia ya hatima maisha yako, inaonekana kabisa wakati fulani uliishiwa nguvu. Kumbukumbu zinaonyesha hata wakati unaonisikiliza sasa hivi una nguvu za kiroho. Wakati huu unaponisikiliza una nguvu za maamuzi. Wakati huu unaponisikiliza una nguvu za uchumi. Wakati unaponisikiliza una nguvu ya kuendesha familia. Una nguvu. Wewe usina nguvu, tayari amepokea nguvu kwa niaba yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea nguvu ya Bwana katika eneo ambalo hauna nguvu katika maisha yako. Na somo linalofuata nitasema zaidi katika hili eneo. Lakini anastahili kupokea heshima. Yesu amepokea heshima ili wewe usiye na heshima upate kuheshimishwa kwa jina la Yesu. Yesu amepokea heshima katika inauguration, ile sikukuu ya kutukuzwa na kurudishwa vyeo ambavyo aliviacha alipoingia mbinguni, ili wewe ambaye unadharaulika upate kuheshimika. Yesu alipokea heshima ili kila mambo yanayokufanya uonekane si kitu, huna heshima, ni duni, huheshimiki, huna maana, upate kuwa na maana kwa jina la Yesu. Yesu anastahili kupokea utukufu ili wewe usiyetukuzwa, uliyeishi maisha hafifu, Bwana apate kukutukuza kwa jina la Yesu, apate kukufanya kuwa mtu wa maana tena kwa damu ya Yesu. Lakini Yesu alipokea baraka akiwa amekishika kile kitabu ambacho kina mihuri saba, makufuri saba aliyofunga hatima ya mwanadamu, ili apate kukifungua, ili laana zako zote zifunguliwe ziweze kuwa baraka. Ninampenda sana Yesu, maana kila dharau zote kwangu amezichukua na kuzigeuza kuwa heshima. Ninampenda sana Yesu, maana kila laana inayotamkiwa mimi haina kazi kwangu, anaipangua na kuigeuza kuwa baraka. Atakaye walaani atabarikiwa. Namshukuru sana Bwana, maana every generational curse Zile laana za vizazi na vizazi na vizazi zote amezichukua na kuziteketeza kwa jina la Yesu na kwa damu yake. Ninamshukuru Yesu, amenipa uweza. Yesu anatoa heshima, anatoa hekima, anatoa nguvu, anatoa utajiri katika mambo mbalimbali. Ikiwa unaamini haya mambo, kwani usiungane na mimi kusema asante Yesu? Kwani usiungane na mimi kusema nakushukuru Baba? Asante kwa zawadi kubwa ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Lakini Mungu hakuishia hapo. Haya ninayoyasema aliyasema vizuri zaidi katika kitabu cha Isaya 53. Tutasoma Isaya 53 mstari wa 5, mstari wa 5, wa 6, wa 8 na wa 12. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote ni kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote sisi. Mstari wa 8 anasema, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. 12 anamaliza kwa kusema, kwa hiyo nitamwagia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji, na kuwaombea wakosaji. Mpendwa, kuna jeraha lolote kwenye maisha yako? Kuna jeraha lolote ndani ya moyo wako? Nina habari njema kwako. Yesu alijeruhiwa ili jeraha lako lipate kuponywa. Mpendwa, kuna michubuko ndani ya moyo wako, unaona michubuko. Kuna michubuko katika maisha yako. Inawezekana unapitia vipigo, mateso, dhambi zimesababisha. Inawezekana ni mwizi unanisikiliza na umekamatwa, umewahi kupigwa na makovu ya uovu unaofanya. Na habari njema kwako, Yesu alipigwa ili wewe usipigwe. Yesu alichubuliwa ili wewe usichubuke. Yesu alipata majeraha ili wewe usipate majeraha kwa jina la Yesu. Je, unapitia adhabu kali? Unateswa na nguvu za giza? Yako mambo yanakusumbua, unasikia uchungu mkali, adhabu kwenye maisha yako. Hata ukitembea ni kama mtu tu ambaye tayari umepoteza tamaa na maisha, tayari umepoteza matumaini. Unaenda huku, umejaribu kwa muda mrefu, hamna kitu. Na habari njema kwako, adhabu aliyoibeba Yesu ni kwa ajili ya amani yako. Pokea amani katika jina la Yesu. Je, unapitia mateso? Yesu aliteswa ili wewe usiteseke, watoto wako wasiteswe, mume wako asiteswe, mke wako asiteswe, biashara yako isiteswe, uchumi wako usiteswe. Yesu aliteswa. Je, kuna maovu na matokeo ya uovu ambao umeyafanya kwa muda mrefu, yanakutesa, yanakufuatilia, yanakuvizia? Nina habari njema kwako katika siku hii ya leo. Yesu alikuja akaishi, akafa, akafufuka, ili wewe mtoto wa Mungu uovu wako wote upate kufutwa. Je, unaona kuonewa? Unapitia kuonewa, unanunua viwanja watu wanabeba. Unaona kuonewa na nguvu za giza, ukifanya vitu haviwi, unaona kuonewa. Unaona kuonewa, watu wanakucheka, unaonewa. Ukoo umekutenga, unaonewa. Unazaa watoto wanakufa, unaonewa. Mimba hazikai, unaonewa. Unaonewa, umefungwa, huolewi, unaonewa. Lakini unasema, Mungu wa mbinguni, nimejifunza leo ya kwamba kumbe Yesu alionewa ili mimi nisionewe.
Katika jina la Yesu unasema ninakataa kuonewa kwote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Je, unapitia madeni? Yesu alilipa fidia ya madeni yote katika maisha yako. Ana uwezo wa kukupa nguvu ya kufufua tena uchumi wako kwa jina la Yesu. Yesu nampenda kwa sababu jambo kubwa kabisa la mwisho ambalo alilifanya linaitwa upatanisho. Upatanisho. Adamu, uko wapi? Jina lako liweke. Mungu anakuuliza uko wapi? Jambo bora kabisa kuliko haya niliyoyasema ambalo limefunika haya yote ni kitu kinaitwa atonement, upatanisho. Kupitia huduma ya patakatifu ambayo anaendelea nayo sasa, alimchukua mwanadamu alikojificha Adamu. Yesu akamchukua Adamu kutoka huko alikojificha katika ulimwengu wa roho, akamchukua na Baba akatuunganisha. Atonement. Neno hili maana yake ni atiwani menti. Menti inatokana na neno menti ni kuunganisha. Ndio maana kuna neno linaloitwa cement. Kifaa kinachotumika kuunganishia. Yesu alichokifanya, alimchukua mwanadamu dhaifu tepetepe, akamchukua na Baba, ametuunganisha na Bwana. Je, maisha yako naona yametenganishwa na Mungu? Je, nakupa fursa. Nataka kuitumia fursa hii kuunganika na Baba yako. Nataka kutumia fursa hii kutambua udhaifu wako wote, Yesu akupe uweza. Nataka kutumia fursa hii kumrudia Mungu na kutoka katika mateso ambayo tayari aliteswa ili wewe usiteswe. Kutoka katika uchungu ambao aliupata uchungu ili wewe usipate uchungu. Kutoka katika manyanyaso ya shetani, manyanyaso ya majini, manyanyaso ya kiganga, manyanyaso ya zinaa, manyanyaso ya uongo, utapeli. Unasema nataka Mungu anisaidie. Kama unasema hivyo na unakubaliana na mimi, na kuna mmoja hapa anasema, kuna wewe unayesema kwamba kumbe Yesu amenifanyia mambo mazuri hivi, mimi nataka nibatizwe kabisa, nianze maisha mapya. Hata wewe nakukaribisha, hata wewe nakukaribisha, nakukaribisha, nakukaribisha. Mungu mwenyewe anakukaribisha na yeye atakupokea kwa namna isiyo ya kawaida. Anakupokea maana hukumtafuta wewe, anayekuambia ufanye hivyo sio wewe, ni yeye mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi ikiwa unataka mambo haya mazuri mazuri na kuna jambo unataka tushauriane, unaweza uka comment chini hapo au ukatuma ujumbe wako kupitia mawasiliano yetu katika mtandao wetu, ili tuweze kukupa neema ya kukushare na mazingira ambayo utapata huduma ya kiroho ya ubatizo. Lakini pia karibu katika mtandao huu, tutaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya Yesu. Asante kwa ajili ya heshima aliyopokea, ili dada huyu, ili kaka huyu, ili huyu mzee, huyu mama ambaye kapotezewa heshima zote na ibilisi apate kuheshimika tena. Natangaza na kumtamkia, muheshimishe tena kwa jina la Yesu. Huyu asiye na nguvu, mtie nguvu katika ibada hii tena kwa jina la Yesu. Anayepitia maumivu, anayepitia maumivu kwa kupigwa kwako Yesu, maumivu yote yasambaratike na kuachia kwa jina la Yesu. Anayepitia kuteswa na nguvu za giza, kuteswa na uchawi, kuteswa na mashetani, kuteswa na mapepo, katika jina la Yesu, mateso hayo yafutike sasa hivi yote, mateso hayo kwa jina la Yesu. Anayepitia dhambi za kujirudia rudia, makosa yanayompa huzuni kwenye maisha yake, huyu naye Mungu muokoe na kumsafisha kwa jina la Yesu. Baba, ninamtumika kama wakala wako nikimleta kwako tena. Baba, nampatanisha kwa damu ya Yesu, apatane na wewe tena, mpokee mtoto wako kwa mikono miwili. Na yule ambaye anasema mimi kwa sababu hata kubatizwa sijabatizwa na nataka tu niingie katika agano la ubatizo ili niweze kusimenti vizuri na wewe Mungu, Baba, naye Mungu mpokee huko huko aliko, Roho wako amshukie. Endelea kumhifadhi na kumtunza katika jina la Yesu, amen.
Mungu akubariki sana mpendwa, endelea kubarikiwa. Tupo kwenye hatua ya 9. Safari hii ni ndefu, kuna hatua 28. Usikose hata moja, na Mungu atakubariki sana.